Tunauliza funguo iko wapi? Hatujakaa vizuri, nasikia sauti nyuma, mtendaji anaambia mtendaji, pisha, kuna mwana wanakuja wana mawe. Naangalia hivi tunakuta mawe ndo yanaanza kurushwa sana na kundi la vijana wanaokuja. Lakini kwa kundi ambalo tulikuwa nalo pale lenyewe tulijitahidi kwa kiasi kikubwa kulidhibiti, na baadhi hapa wananchi wapo tulikuwa nao, tulijitahidi kwa kundi la pale tulilizuia. Ila lile kundi lilikuwa linakuja na watu zaidi ya 70, likawa linakuja kwa mbali wanarusha mawe. Sasa sisi tuliokuwepo pale tukaamua sasa tusogee pembeni, namna ya kuwashawishi wananchi tuwazuie wale. Sasa ikawa ngumu, sasa kila mtu akawa anakimbia kutokana na yale mawe yalivyokuwa yanasafiri na kuja. Maka wana mapanga, wanarusha visu, wanarusha mawe. Kwa tukajitawanya. Tulivyojitawanya ndani ya dakika 5 nyingi wale watu walikuwa wameshakufa tayari. Hatujakaa vizuri, unakuja mwana mwingine. Ule mwana mwingine unakuja nao unakuja kwa ajili ya kuchoma tu. Kwa kweli zile sura sikuweza kuzitambua ni wa wapi. Kwa ningekuwa naweza kuwatambua hata wawili au watatu, labda ningesema hawa ni wa Mwaniko, ningesema sasa mimi ni kiongozi. Lakini sikuweza kuzitambua kutokana na hali situation.
Kilichotokea ni tukio tu la kuua watu wawili ambao walikuwa na pikipiki ya King Line. Hao watu sisi hapo senda tulipigiwa tu simu kwamba kuna watu wawili wamevaa nguo ya bluu, mwingine ana mkoti wa kijivu. Hao ni watu mkiwaona wasimamisheni, huku wameiba mpunga pamoja na kuku, halafu wameacha huku mzee mmoja wamemjeruhi panga. Ilikuwa muda wa saa 5. Basi tukawa hapo hapo senta. Muda sio mrefu hiyo pikipiki ikakuja, tukaisimamisha. Tulipoisimamisha watu wakawa wengi, tukasema kwamba tusiwapige kwanza, tusubiri walipoangusha ule mzigo tuende kwanza tukaangalie, au tusubiri kwanza wapige simu wapi, kituoni polisi hapo wilayani Misungwi. Lakini kwa vile watu tulikuwa wengi, watu wengi, maelewano hakuwepo. Wengine tunasema kwamba hawa watu tusiwapige kwanza, tusubiri kwanza, hata kama mkitaka kuwaua tusubiri kwanza na nanili yao tuone ushahidi wao, au tuwaambie kwamba twendeni mlikoangusha nini zile kuku pamoja na mpunga. Lakini watu wanazidi kuwa wengi, mheshimiwa, hawakutaka kutuelewa na wala hakutuelewa chochote. Tukasema kwamba basi mtendaji akiwepo, mtendaji akawa anazuia, wanamwambia kwamba wewe mtendaji, hawa watu ukiwapeleka Misungwi tutamalizana na wewe. Mtendaji alipoambia hivyo, ndo akapiga simu. Walikuwa sio wa Mwaniko, wao wa Mwana walikuwa wengine. Sisi wa Mwaniko tulikuwa tumekaa tu, tulikuwa tunawazuia, lakini tulishindwa. Wakaja tena wengine, mwana mwingine. Ule mwana mwingine ulikuja na mawe, ukaanza kupondea kwa mbali kama hapo kwenye gari. Watu wote tukapisha, tukauacha huo mwana. Kwa kweli tulishindwa kuzuia huo mwana. Walipiga, walipiga tena, ulipopiga wakaja tena wengine wa kutokea Kwimba. Walikuja zile pikipiki zilikuwa kama 5 hivi. Na wenyewe wakafika tena kupiga, wanasema tu ndo hawa. Wakapiga, wakawapiga, wakawapiga. Kisha wakasema kwamba watu wachome. Wakawasha pikipiki yao. Pikipiki wameipiga, wakawasha, wakaichoma moto na pikipiki. Kwa mheshimiwa, tulishindwa kuzuia kwa kweli. Tulikuwa pamoja na mtendaji.
Sasa leo niko Misungwi, swala la usalama. Tarehe 30 ya mwezi huu, si kijiji cha Mwaniko, wananchi wakiwa na wamekusanyana kama mwano, mtu mmoja kaibiwa mpunga na kuku watatu. Vijana wa watu walikuwa wanatoka Magu na pikipiki, wanapita wakawasimamisha, wakasema ndo wao hawa, wakaanza kuwapiga. Haikutosha na kuwachoma moto, wakafa.
Wamekamatwa watu 35 na uchunguzi karibia umekamilika. Na tulipokuja kuchunguza, wale vijana wanatoka Magu, walikuwa wanakuja kuposa na kuchumbia huku, hawana hatia yoyote. Watu kwa hasira zao wamewaua. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wananchi kuto kuchukua sheria mkononi. Chombo kinachoweza kuhukumu ni mahakama. Kamateni mtu, pelekeni polisi wachunguze. Kwa nini nyewe mchukue mkafanye hukumu hiyo? Jambo hili linasikitisha sana. Nimeona ile video imerekodiwa. Natoa onyo isirudiwe tena. Viongozi wa vijiji, watendaji, sungusungu, wote tushirikiane kulinda amani na usalama wa watu wetu. Chombo chenye haki, chenye kutoa haki ni mahakama. Kwa hiyo wewe kama ni mwenyekiti wa kijiji, wewe ni kamanda wa sungusungu, mwana uko hapo unashindwa kudhibiti mtendaji wa kijiji, watendaji wa kata, polisi jamii, polisi kata. Jambo hili tulisimamia kwa nguvu zote usalama wa wananchi wetu. Sitaki tena jambo hili lirudie, watu kujichukulia hatua mikononi, sheria mikononi. Ndio maana nimekuja nimelisemea hapa kwa sababu limetokea katika wilaya hii, na kamati za ulinzi na usalama za wilaya mkae na wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji, kwa sababu mikutano hii, haya mambo ya mwano mwano yanafanyika katika vijiji, katika ngazi hizo, kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama katika maeneo yao, watu wasichukue sheria mikononi.